Sumi ni mhariri mwandamizi wa maudhui ya mitandaoni katika taasisi yetu ya Azam TV. Kwa walichokifanya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kitu kizuri kukutana na wenyewe wanaita wazalishaji wa maudhui ya mitandaoni, kwa sababu kwa sasa katika swala zima la habari za mitandaoni ndio zimekuwa zikifuatiliwa zaidi na ndizo zimekuwa zikiaminika zaidi, lakini tumekuwa na changamoto moja ambayo sasa hivi inaitwa artificial intelligence au wanaita akili unde, ambayo imekuwa na habari nyingi ambazo ni fake au yamekuwa kuna matumizi mabaya. Kama alivyosema mwenyekiti, ni kwamba sisi lazima tutupiwe jicho la kina, kwa sababu uwezekano mkubwa wa kuleta taharuki uko kwenye tunasema ni TV, radio pamoja na magazeti, lakini kwa matumizi ya mitandao ya kijamii hususan maudhui yetu kupitia workshop hii au mafunzo haya, ni vyema yakatukumbusha au yanatukumbusha kwamba tuna dhamana kubwa ya kulinda amani ya taifa kwa kupeleka maudhui ambayo ni sahihi, ya uhakika, ya kweli, na mwisho wa siku basi taifa litabaki salama, kwa sababu baada ya uchaguzi maisha lazima yaendelee, na ndio kuna ile kauli inayosema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Hivyo basi kwa mafunzo haya tunaishukuru tume kwa sababu inatukumbusha, na haikuishia hapo, imetupa na nakala mbalimbali ambazo zitatusaidia kutukumbusha sheria, wajibu na namna ambavyo tunatakiwa kuwasilisha maudhui yetu kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, ili tuweze kuwapa walaji wetu kile ambacho wanastahili kukiona, kukisikia na kukisoma na si vinginevyo.
Asante sana.
Jennifer Sumi, mhariri mwandamizi wa maudhui ya mitandaoni Azam TV.
Nafikiri kwa namna moja ama nyingine tutalazimika kutotumia zile picha zinazotokana na akili unde ili kutengeneza utofauti pia, kwamba maana najua watu wengi watatumia. Akili unde ni teknolojia nzuri katika kuhabarisha, lakini imetokea kuna maudhui tofauti ambayo yanatengenezwa na baadhi ya watu mitandaoni. Hivyo sisi kama waandaaji wa maudhui ya mitandaoni tutajitahidi kama akili unde itatumika, itakuwa kwa ule upande chanya ambao pia utasaidia watu kuelewa kwamba taarifa hii ni sahihi na taarifa zingine ambazo sio sahihi watajua wafanyeje na hawatazifuata.
Naitwa Joakim Mushi, ni miongoni mwa washiriki wa semina hii iliyoandaliwa na Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi. Kimsingi ni jambo la busara tume kuamua kuwashirikisha waandaaji wa maudhui ya mtandao katika semina kama hizi, kwa sababu ukiangalia mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kusambaza habari na taarifa mbalimbali, na wakati mwingine imekuwa imetumika vibaya hata kupotosha kama inapokuwa haielewi au imepewa taarifa zisizo sahihi. Sasa kuwashirikisha hawa kunajenga usahihi zaidi katika kutoa taarifa. Wakati taarifa labda na matokeo mbalimbali yatakuwa yanatolewa, mitandao itakuwa inahakikisha inajiridhisha na usahihi wa taarifa ili kuondoa sintofahamu za matokeo ya uchaguzi. Asante. Joakim Mushi, mshiriki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.